Mti kweli nikafika pale, mti ni mnene lakini una uwezo wa kupanda.
Mm.
Kweli huo mti nikaudaka. Nikapanda.
Mm.
Nikapanda. Kupanda kidogo huo mti ulikuwa na shimo, kalivuka.
Mm.
Sababu ile ya pressure nikaenda juu. Mimi nilikuwa natembea juu. Yule simba kaka amekalala hivi.
Mm.
Kalala kwa muda hivi. Ananitazama tu hivi.
Mm.
Kalala pale kajilaza.
Chini.
Chini ya mti.
Mm.
Huku mimi natetemeka kweli. Umeona? Tena nilikuwa nimekaza kweli hilo tawi nililokuwa nimelishikilia.
Mhm.
Ila baada ya muda simba akatoka.
Mm.
Umeona? Alitoka, mimi nikasubiria. Kweli katoka kweli huyu.
Mm.
Nikaa kwa muda. Mara ghafla nikaja nishuke sasa na mimi.
Mm.
Huyu kaondoka.
Sawa.
Kabla sijashuka, kasikia kama kuna kitu kina nini, ile mlio kama wa nyuki hivi, kwa sababu huwa wanalialia nani nyuki wana kamlio fulani hivi.
Mm. Okay. Sawa.
Nikaanza kuangaza angaza hivi, kuangaza angaza hivi.
Mm.
Nikaona wa kwanza akapita kama yani akapita karibu yangu nyuki.
Okay. Okay.
Akasema hapa lazima kuna nyuki hapa.
Mm.
Ile natazama vizuri kweli, nikaona yule nyuki.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Na kweli kama kawaida, Mungu sio Asumani. Wale nyuki baada ya kuangalia vizuri ndio walikuwa na asali. Akasema yaani wapo kwenye tawi fulani hivi la mti, wamening'inia kwa chini hivi.
Nyuki wako sehemu gani? Ah.
Ila kwa wamening'inia kwa ile asali kwa imezidi mpaka unaona kabisa ile nani, unaiona kabisa asali yenyewe kwa vile imejipanga hivi.
Ni mti huo huo mti mwingine?
Ni mti huo huo ndio kwa yaani ni mti huo kwa chini yangu, yani kwa chini yangu kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa nilienda juu sana.
Ah, kwa chini kwa juu? Ah, sawa.
Kwa chini yangu kidogo.
Sawa.
Nikashuka taratibu, nikawa kama nasogelea hivi nikaangalia.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa
Mm.
nikaamua sasa hapa kweli asali nimepata. Shida ile kurupushani ya kukimbia nani simba, kumbe ile ndoo ndo niliacha hapo hapo.
Mm. Mm. Ndoo. Ulikuwa umebeba ndoo?
Kwa nimebeba ndoo sababu nilipewa kabisa ndoo ya kwenda kubebea asali, sababu asali huwezi kubeba kwenye mfuko wala nini.
Sawa.
Nikaamua nishuke taratibu, umeona, ili isiwaamshe wale nani wale nyuki.
Mm. Okay.
Umeona, wakasara.
Mm.
Nikashuka kwa taratibu mpaka chini.
Mhm.
Nikafuata ndoo. Nikafuata ndoo kweli, kaikuta hiyo ndoo. Nikaifuata ndoo nikaileta.
Mm.
Nikapanda tena juu ya mti.
Sawa.
Nikavuka mpaka lile shimo.
Mm. Shimo lipi?
Shimo lile ambalo ile shimo la mti ile. Sababu nilikutana baada ya kufika kwenye, kabla ya kufika kwenye ile asali, kwa kuna shimo chini yake.
Mm. Kwenye mti huo huo.
Kwenye mti huo huo.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kweli nikalipita hilo shimo. Nikaenda, nikatafuta sehemu ya kukaa, nikakaa kweli.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza natoa ile asali kwa sababu nilikuwa na ile dawa ya babu ambayo alinipa.
Mm.
Nilituliza wale nani, wale nyuki wote.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa naondoa taratibu taratibu kweli.
Mm.
Pale ikafikia sehemu kabisa kwamba sasa hapo ndo nimetosheka, niende.
Mm.
Kabla sijaanza sasa safari ya kushuka kwa juu, kasikia kama kuna kasauti fulani hivi kanalia.
Sawa. Mm.
Umeona? Hili naangalia hivi. Kumbe kulikuwa kuna tawi la juu kabisa.
Sawa.
Kulikuwa kuna chui, alikuwa amelala hivi kwenye mti huo huo.
Kwenye mti huo huo.
Alikuwa ametulia kweli.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa huyo chui baada ya kumwangalia hivi kama ana hasira hivi na mimi, kwa akaanza kujinyosha kama anashuka taratibu hivi.
Okay. Mm.
Kiangalia tena chini hivi ni mbali, ile nijiachie ni mbali.
Sawa sawa.
Ile nishuke sasa ile. Nikaona kama kuna kichwa tena.
Mm.
Kuangalia vizuri hivi, kichwa cha koboko.
Mm. Kichwa?
Koboko, cha koboko.
Mhm. Sehemu gani?
Kwenye hilo tundu ambalo nilipita.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Ni kama anatafuta jua hivi na yeye.
Mm.
Huyo koboko huyo.
Mm.
Umeona? Nikawa na maswali mengi.
Mm.
Sasa hapa nafanyaje kweli?
Mhm.
Huyu wa juu nikitazama huyo wa juu, yeye akinishika na nimaliza.
Mm.
Umeona? Huyu wa chini huyu lakini anaweza kaning'ata, lakini Akaniachia nikawa mzima, kwa naweza nikafika sehemu mbali.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Tena huyu ndo nikamwona tena siko ndo kaniona yani huyu koboko.
Okay, okay. Mm.
Kama kaniona hivi kwa anatoa ile ulimi ile.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Hata ndipo nikatafakari huyu tena nikaangalia tena huyu anasogea kabisa.
Mm.
Nikaamua tu nishuke kwa sababu kwa chini kwa ni mbali.
Sawa.
Nishuke. Ile corruption ya kushuka ile kwa bahati mbaya kama nikamkanyaga hivi, ile naondoa mguu tayari akaleta na kuleta ule mdumu.
Mm. Mhm.
Kanipiga yani kwenye huu mguu, kanipiga kidogo. Kaendelea tu kaning'ata yani kifupi.
Kakung'ata yani kifupi. Okay.
Nikashuka.
Nani yako asali?
Asali ninayo.
Ah, sawa.
Asali siiachi.
Okay.
Sababu niamua nishuke nayo.
Mm. Mhm.
Kweli nifanikisha nikashuka. Umeona? Nikashuka.
Mm.
Na kwa bahati mbaya sana, king'atwa na ule nyoka usikimbie.
Usikimbie. Kwa nini?
Kwa sababu ndo sumu inavyozidi kufanya kazi. Yaani unapokimbia basi na yaani inapanda juu, inasambaa kwenye mwili. Kwa sababu ile damu unapokimbia, yani sababu ukiwa unakimbia unarahisisha ile sumu kutembea kwa haraka mwilini.
Mm. Ah, sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi nikawa nakimbia.
Mhm. Mhm.
Maumivu ilikuwa ni ya huku, mara kaanza kupanda.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sasa hapa nitafikaje kweli? Nikatulia kwanza, nilikaa.
Mm.
Kwa natafakari nifanyaje kweli hapa.
Mhm.
Umeona? Nikumbuka sana nyumbani ni mbali.
Sawa.
Alafu ndio maana nitoka night mpaka imefikia mchana niko polini.
Sawa. Mm. Okay.
Nikakumbuka.
Mm.
Ila kweli nilipewa na dawa na babu.
Mm.
Ndio nikaichukua ile dawa, nikaifungua, nikapaka juu kwenye hilo jeraha kidogo.
Sawa. Jela la nyoka. Okay.
Nikawa nikahisi kama nimechoka hivi.
Mm.
Umeona? Umeona? Yaani mwili ukapata joto ghafla, yaani mwili mzima ni joto yani.
Mhm. Mm.
Kawa inatoka joto. Jasho ile toka inamiminika ile.
Mhm. Mm.
Ndio nikatulia hivi. Yaani nikaishiwa nguvu kifupi, nikaishiwa nguvu.
Mm.
Ile kutulia nikajilaza chini ya mti.
Mm.
Ile kujilaza ile, nikapata ka usingizi fulani hivi.
Okay.
Ile nimeamka, ile sumu imekata. Ile sumu ya nyoka.
Mhm.
Ndio nikasonga safari. Nimesonga safari mpaka kwa huyo bibi.
Mm.
Tena hapo nifika nina hasira.
Okay.
Yaani bibi yani kama yeye, yani yeye anatabasamu, anaonyesha tabasamu, lakini mimi mwenyewe yani kama nimeuchuna hivi.
Okay, okay.
Kwa sababu nilikuwa na hasira sana.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kanituliza tu kidogo. Ndio nikamuelezea yalionitokea.
Mm. Mm.
Kwa bibi huyo akacheka.
Mm.
Akasema, "Ah, mbona ni mambo madogo tu."
Mambo madogo.
Yaani mambo madogo ambayo nimekumbana nayo.
Mhm.
Ungejua nao kumbana nayo mke wako.
Yeah.
Basi tu akaishia hivyo.
Sawa. Sawa.
Umeona? Kweli. Kwa mara nyingine tena akacheka.
Mm.
Akaniambia, eti unasemaje? Umeng'atwa na nini?
Mm.
Nikamwambia, bibi, mimi nimeng'atwa na koboko.
Mm.
Ndio akawa anaita hiyo jina, kwa anajirudia rudia hilo jina la koboko.
Yeah.
Kuanzia siku hiyo na mimi ndo akawa ananiita hivyo.
Mm. Wewe akawa anakuhitaji.
Koboko.
Ah, ndio ilikuwa jina lako. Okay.
Umeona?
Mm.
Baada ya kufanikisha zoezi la asali, ndio bibi akaniambia, sasa kuna sehemu ambako unataka uende.
Mm. Mm.
Umeona? Na huko na hiyo safari tutaifanya ni leo hii hii. Kwa hiyo jiandae usiku, nataka nikupeleke.
Sawa.
Umeona?
Okay.
Kweli nikatulia mpaka night ikaingia.
Mm.
Usiku kama kawaida kweli akaniamsha. Safari yako imewadia. Kweli. Akaniambia tukatoka pale nje. Tukawa tumesimama hivi, tumepangana.
Mm.
Akaniambia shika nguo yangu. Kaishika. Fumba macho.
Usiku.
Usiku.
Mm.
Fumba macho. Kafumba. Kanisisitiza usifungue macho mpaka nikwambie mimi.
Mhm. Sawa.
Haya, poa. Uko tayari? Niko tayari. Kweli.
Mm.
Tumekaa pale naona kama tumesimama tu hivi, kama tumeganda hivi.
Mm.
Kisha ushangaa sasa.
Mm.
Nikahisi kama yani kama napaa juu hivi, kama naenda juu hivi, kama nazidi kwenda juu hivi.
Mm.
Umeona?
Kuna kaupepo fulani hivi kanatokea.
Ila umefumba macho.
Nimefumba macho eh.
Okay.
Sasa kitu gani tena kinatokea hivi?
Mm.
Umeona? Nikawa natamani, umeona?
Ndio.
Nikawa natamani nifumbue macho ili nione kinachoendelea.
Okay.
Lakini najikaza. Umeona?
Mhm.
Nikatulia. Sasa ule upepo ukawa ni wa spidi sana.
Mm.
Mara nikasema hamna. Ni hakiki kwanza.
Mhm.
Mimi nikafumbua macho.
Ukafumbua macho?
Nikafumbua macho.
Mm.
Nikiona kitu ambacho yani kinanipeleka sababu niko juu juu, najihisi kama niko juu juu hivi yani.
Okay.
Umeona? Cha kushangaza sasa, ile kufumbua tu macho ile.
Mm.
Yaani kama nimetupwa na nini yani. Kajihisi tu niko down, niko chini yani.
Okay.
Umeona? Nimeanguka chini.
Mm.
Tena niliumia baada ya kuanguka pale nikaumia sana.
Mm.
Alafu mazingira tofauti.
Mhm.
Kati kati ya msitu.
Mm.
Nikawa na maswali. Sasa huku nimefikaje huku? Umeona?
Sawa.
Nikatoka nikaamka pale, nikawa naangalia angalia ile kuinuka ile niangalie angalie mazingira pale, mazingira tofauti kabisa. Sikutana nayo yani kifupi yani.
Mm.
Umeona? Sasa sina uelekeo kwamba kamili kwamba nielekee wapi sasa.
Okay.
Umeona? Namuita bibi haitiki. Bibi haitiki.
Na umeanguka ukiwa mwenyewe?
Nikiwa mwenyewe bibi hayupo.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Nikawa natembea pale pale msituni, natembea tunatafuta uelekeo kwamba niende wapi, na kama zungusha zungusha tu msituni.
Mm.
Umeona? Pale ikafika sehemu nikachoka kweli. Nilipita kama masaa mawili hivi.
Mm.
Ndio cha kushangaza. Nikawa nimetulia chini ya mti hivi.
Mm.
Mara sharp namuona bibi mbele yangu.
Mm.
Atokea. Kakasirika kweli, anafokea. Kanipa kama maadhabu fulani hivi, kanipiga piga kidogo.
Mm.
Umeona? Ndio kwa nini hauko makini? Kwa nini hujatekeleza nilichokwambia?
Mm. Mhm.
Kwani nikwambiaje? Niambia nifumbe macho. Sasa nikaomba tu msamaha.
Okay.
Akaniambia shika. Shika tena. Nikashika. Fumba macho, nikafumba macho. Wale wako ufumbue tena.
Mhm.
Raundi hii sasa nikawa kama nimejirekebisha hivi, yani sikufumbua macho.
Sawa.
Shangaa tumetua tu sehemu. Sharp. Umeona? Nilisikia tu kama sauti inaongea, fumbua macho.
Mm.
Ile nafumbua macho ile.
Mm.
Nikajihisi kama niko sehemu fulani, yani nikaona kama kuna sehemu fulani hivi tumefika.
Mm.
Umeona? Hapo kuna geti.
Okay.
Yaani ni geti tu la kawaida yani.
Mm.
Ni geti. Mimi niko nje ya geti.
Mhm.
Umeona? Kawa tu nimetulia pale. Huo usiku. Bibi simuoni.
Mm.
Ila mara ghafla akatokea tena bibi pale pale.
Mm.
Kaja kaniambia hivi, twende huku. Kanishika mkono. Tukaenda kama kawaida tu. Mpaka getini.
Mm.
Umeona? Ilipofika pale getini, geti kajifungua jenyewe tu.
Ni mageti aina gani?
Yaani ni mageti ya kawaida.
Ya miti kama hii, ya miti kama au ya vipi?
Ni ya miti.
Okay.
Umeona? Ya watu wa busha ya miti ya.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Kweli kazama ndani. Ndio nikakutana na mzee mmoja, ni mzee kweli. Yaani ni mzee. Unajua wazee?
Eh.
Yule ndio alikuwa ni mzee kweli.
Mtu mzima sana.
Ni mtu mzee, yaani ni mzee yani.
Mm.
Baada ya kufika pale, akasema huyu ndo mgeni wetu. Yule bibi akawa anauliza maswali.
Mm.
Huyu kafika. Bibi akaaga pale, kwa mimi narudi. Asante. Akanichukua huyo mzee.
Mm.
Umeona? Akanipeleka sehemu. Tukawa tunapiga naye story kama kawaida.
Mhm.
Umeona? Kando akanielezea. Unajua
Mm.
picha yako nimeiona tokea mwanzo ulivyopambana mpaka umefikia hatua hii.
Ndio. Mm.
Vitu ambavyo umekabiliana navyo ni vingi. Ila natumaini mambo yako yameenda kukaa sawa, naenda kunyoka sasa hivi.
Mm.
Umeona? Ndoto yako inaenda, kifupi ndoto yako inaenda kutimia.
Okay.
Nikamwambia mimi nitashukuru sana mzee. Nitashukuru sana kama endapo mimi mambo yangu yatafanikiwa.
Mm.
Sasa hii ni sehemu ya mwisho. Yaani ukitoka hapa ni moja kwa moja kabisa.
Okay.
Tunakupeleka kule kule makao makuu.
Mm.
Kweli. Akasema ila leo kuna zoezi ambalo nataka tulifanye usiku.
Mhm.
Kwa hiyo jiandae usiku. Kweli. Kanionyesha chumba cha kwenda kulala, nikaenda kulala. Yule mzee alikuwa na maneno, yani yule mzee hakuna, yani alikuwa ni mtu sio mcheshi sana.
Mm.
Yaani ni mzee fulani ambaye yani muda wote kama kauchuna hivi.
Haongei sana.
Haongei sana, ni mtu wa maneno machache tu hivi. Hataki kubishana na mtu, sio masiara.
Mm. Okay.
Unaona. Nilipofika usiku ndo akaniamsha.
Mm.
Unaona. Nimeamka ile. Unaona. Baada ya kuamka akaniambia huu ndo muda mwafaka.
Mm.
Unaona.
Mhm.
Kajinyosha pale naangalia sasa hapa kuna mtihani gani ambao tena nakumbana nao.
Mm.
Unaona. Ndo akaniambia nataka nikutume kijiji jirani.
Mm.
Unaona. Kuna mtu tena ni mgeni, niambia ni mgeni.
Mm.
Huyo mgeni anahitaji kufika huko, lakini hapajui, na vile vile huyo mtu hawezi kutembea.
Mm.
Kwa hiyo kifupi, wewe nataka nikutume ukambebe umlete mgeni.
Mgeni. Okay.
Nikakubali. Nikaumbali kidogo, akaniambia nikaumbali kidogo.
Okay.
Umeona?
Mm.
Maana kwa maana hiyo ukivuka kijiji hichi utatembea kama hatua 50 hivi.
Mm.
Utafika kwenye sehemu kuna msitu, kuna kamsitu kadogo.
Mm.
Ukivuka msitu kwa mbele yake kidogo utakutana kuna nyumba nyingi sana, ni kama sente wengine wanasema.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna nyumba nyingi sana, utamkuta huyo mtu kakaa juu ya nyumba,
Mhm.
unatakiwa umbebe umlete hapa.
Mm.
Kweli nikaanzisha safari huo muda. Nimetembea, nimetembea mpaka kweli nilivyoambiwa. Nikavuka kule kijiji, nikavuka hicho kijiji.
Mm.
Tembea hatua 50, kutana na huo msitu.
Mm.
Kavuka. Ile nimetembea kidogo naona kutana kuna makaburi mengi.
Mm.
Kwa sababu niambiwa njia ni hiyo hiyo.
Okay.
Kuna ile sehemu inatisha sana hiyo sehemu ya makaburi. Nilifika mahali nikaogopa sana.
Mm.
Kwa sababu niambiwa njia ni hiyo hiyo. Basi mimi nikasonga mbele, kavuka makaburi. Tembea we, tembea. Kana jiuliza, mbona sifiki? Alafu niambiwa kama hatua 50 tu nikivuka nini.
Mm. Sawa.
Mbona sifiki sasa? Kumbe yule mzee alikuwa ananifuatilia kwa nyuma.
Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Nimefika sehemu nikasikia sauti.
Mm.
Mbona hizo nyumba umezipitilia?
Mhm.
Mimi nikakataa. Mzee, umepitilia wapi? Mbona mimi sijaona kama kuna dalili hata ya nyumba, wala nyumba mimi sijaona.
Okay.
Wala ramani ya nyumba hamna.
Mm.
Kwani ulipovuka hicho kijiji na huo msitu, mbele yako ulikutana na nini?
Mm.
Njiani. Mimi nilikutana na makaburi tu.
Mm.
Yaani hizo ndo nyumba. Kifupi yani.
Aha. Mm.
Makaburi ndio. Nikarudi.
Mhm.
Kweli ile narudi kweli. Kwa sababu mara kwanza ilipita sikukuta mtu yoyote.
Sawa.
Lakini ile narudi ndio nakutana na kuna mtu fulani, yani kama kuna mtu.
Okay.
Unaona? Kakaa juu ya kaburi yani.
Usiku.
Usiku.
Mm.
Na huyo mtu yani anajihisi kama yani ni huyo mtu kama atoa harufu hivi, yani ni mtu ambaye kama ameoza hivi yani.
Okay, okay.
Kifupi yani.
Mm.
Kaambia huyu ndo mgeni huyu. Kaoza, lakini ukimtazama vizuri ni kama ana hema hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ukiangalia mapigo ya moyo kama yanadunda hivi.
Mm.
Kwa kumcheki la kiumbali. Kajiuliza sasa huyu mtu kweli nambebaje?
Mm.
Ni mtu mzima lakini so, huyu mtu nambebaje kweli huyu?
Sawa sawa. Mm.
Nikawaza kama sasa nimbebe tu, nimbebe mgongoni.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Ina maana kwa maana hiyo kabla sijaondoka kwa babu, umeona?
Mm. Mm.
Yule mzee, achana na yule babu wa awali.
Sawa.
Kwa hiyo mzee alinipa dawa fulani hivi.
Mm. Huyo aliyekuagiza. Mm.
Kwamba Ukimwona huyo mtu sasa alikuwa amekaa hivi kwa chini yake, mtupie hiyo dawa alafu ndo mbebe.
Sawa.
Ila mimi hilo sikuliwaza kabisa, nilikuwa nimesahau, nimepotezea kabisa kama nilipewa kitu labda.
Ah, okay.
Mimi nimefika pale, ile natega mgongo sasa, ile nimechuchumaa kidogo nitege mgongo ili nimshike vizuri, nimsogeze, nimweke mgongoni. Shangaa mtu katua mgongoni, kajirushe mgongoni.
Amerukia.
Karukia. Wewe ni maiti kweli?
Mhm.
Umeona? Mimi nikamshika tu nikambeba kweli.
Okay.
Nimetembea mpaka kwa babu. Babu kweli nikafika babu kama amekaa nje. Kaambia tena ilikuwa ni usiku, kwa sababu ilikuwa ni usiku, alikuwa anaota moto. Alafu kwa pembeni kulikuwa kuna kiti. Mwambie mkalishe basi pale kwenye kiti.
Okay.
Asila kumshusha ile akagoma.
Nani?
Huyo mtu kushuka. Yaani ile namshusha ile kang'ania yani.
Hashuki.
Hashuki. Huyu mtu vipi huyu? Ndo nikamwambia babu anisaidie.
Okay.
Kanambia, hivi ulizingatia yote ambayo nilikwambia? Mbona mimi babu nilifuata yote maelekezo yote ambayo uliniambia?
Okay.
Kumbuka vizuri.
Mhm.
Ndio kile kavuta ile kumbukumbu. Nikakumbuka ile dawa. Niambia kweli nimtupie dawa. Ndio nikamwambia nilisahau. Maana sikumtupia dawa.
Okay.
Sasa basi, ili kwa maana ile ukitaka ashuke huyo mtu sio sasa hivi. Umeona? Inatakiwa ukae naye huko huko mgongoni, umbebe mpaka masaa 12. Yupo mgongoni tu.
Masaa 12.
Nikajiuliza, hivi hakuna njia nyingine ambayo unaweza kutumia labda? Yaani njia ni hiyo hiyo tu. Kweli nikakubali tu. Kwa babu kaingia kulala. Kaniambia tu maswali, kaniambia tu kwamba ukitaka ukalale nyumba ni ile pale.
Na huyu mtu yuko mgongoni.
Yuko mgongoni, ukitaka kulala kwenye moto fresh.
Okay.
Ilimradi tu timiza nilokuambia.
Okay.
Kwa sababu na mimi ulikuwa ni usiku sasa, usingizi ule bado, yani usingizi bado hujakata, yani bado na usingizi hivi. Ayo sasa leo nalalaje sasa? Nikaingia ndani kwenye kitanda. Kaamua sina ile kifudifudi hivi. Kwa ni mzigo, yani mzigo mzito. Yani kama nimewekewa debe, yani kama debe 7 la mahindi huko mgongoni huko lipo yani. Kama junia la mahindi.
Okay.
Hamna. Nikainuka. Nikarudi nje. Nimesimama, nimesimama, nikachoka kusimama, nikakaa. Umeona? Nikakaa chini kabisa. Nimekaa, yani kwa kifupi tu, siku hiyo sikupata usingizi wala kulala.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni siku kama ya mateso hivi.
Okay.
Mpaka asubuhi. Asubuhi kwenye saa 4 ndio anakamilika sasa yale masaa.
Sawa.
Umeona? Maana kufika saa 4 ndio hivyo baba katengeneza mambo yake yote. Tengeneza dawa fulani hivi. Umeona? Ndio akamtoa mgongoni. Baada ya kushuka yule mtu, ilipita kama siku 2 hivi. Siku moja usiku ndo mzee, siku ya tatu mzee ndo akaniambia, sasa kijana wangu, kuna sehemu nataka nikupeleke. Umeona? Hiyo sehemu kuna watu wengi sana, ila mimi sitofika. Umeona? Tenda kuishia njiani. Ila utanikuta tena pale pale uliponiacha.
Okay.
Tutarudi wote. Mimi nikawa tayari. Nikamwambia mzee mimi niko tayari. Kweli mzee tukaanza maandalizi, mzee naye akaandaa maiviza mawe matatu. Umeona? Kweli mtu ukafika ule night ile usiku. Mzee alinishika tu mkono. Gasi kama yani kushangaza ni alinishika tu mkono hivi. Ila baada ya kushika tu mkono.
Yeah.
Cha ushangaza yani kama yani niseme si sekunde ngapi zilipita. Kama tumetua sehemu ya maji maji hivi.
Okay.
Aliniambia atembea hatua kama hatua 5 hivi. Katembea kidogo.
Yeye akawa amesimama huko nyuma mpaka ananipa maelekezo.
Mm.
Sasa basi, unachotakiwa kukifanya,
Mm.
rusha yai la kwanza, alafu kisha rusha yai la kwanza, tanguliza mguu wa kulia.
Mm. Mhm.
Ukirusha yai la pili, mguu wa kushoto.
Okay.
La kwanza kweli nilirusha, nikatanguliza mguu wa kulia.
Mm.
La pili nikarusha, nikatanguliza, nikaweka mguu wa kushoto.
Mm.
La tatu unasema kulia tena,
Mm.
kweli nikaweka mguu wa kulia.
Mm.
Ile nimerusha ile la tatu sasa,